Ndugu zangu wanahabari, tumewaita kuja kuzungumza na nyie kuhusu mustakabali wa kile kilichotokea dhidi ya waumini wetu au waumini wenzetu watokanao na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kitendo kilichotokea tarehe 15 mwezi wa 8 2021 katika kanisa Katoliki la Jimbo Kuu la Mwanza. Waumini waliokamatwa kufuatia tukio lile walikuwa ni watu 22. 22 hao walikuwepo wanawake wanne na wanaume 18, akiwemo mzee mmoja mwenye umri wa miaka 72. Watu hawa mpaka sasa bado wapo katika kituo cha polisi, wanaendelea kushikiliwa. Wamekamata watu ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku ya ukarimu. Kwa hiyo walikuwa wamekaribishwa watu wote wa dini zote kuja kushiriki siku ya ukarimu. Kanisa halijazuia kuvaa mavazi yoyote ya aina yoyote ile, liwe vazi la Chama cha Mapinduzi, liwe vazi lenye nembo ya Chadema, liwe vazi linalotokana na timu ya Simba, liwe vazi linalotokana na timu ya Yanga, mradi ni vazi lenye heshima ambalo halionyeshi nusu ya mwili wa binadamu ukiwa wazi na mwingine ukiwa umefunikwa, sio kizibao, sio kimini, sio pens, mradi ni vazi ambalo linafunika maungo yote. Na ukiwa unaingia kanisani, huwa kuna wale watu ambao wanakaa mlangoni kama walinzi. Ukionekana umevaa vibaya unarudishwa. Kwa hiyo waliingia na mavazi ya kama yenye heshima. Ndio maana polisi walivyoenda kusoti, walisoti wale waliokuwa wameona kwamba huyu ana nembo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Lakini wanachama wa Chadema walikuwemo takriban hata 200 au 300. Na wengine walikuwa wameleta majitoleo kama ambavyo huwa tunafanya Wakatoliki kwamba matoleo ni vitu vyovyote vile, uwe na kuku, uwe na ng'ombe, uwe na mbuzi, uwe na samaki, uwe na sukari, hayo yote ni matoleo. Leo watu hawa waumini waliokuwa wamekamatwa, lakini walikuwa wanatokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Waliokuwa wanaenda wanakamatwa walikuwa wameenda kwa taratibu zote, na wakati wanakamatwa walikuwa wanaombewa na baba askofu kwa matoleo yao waliokuwa wameenda nayo. Na wengine walikamatwa, ukiachana na hao watano waliokamatwa mara ya kwanza wakiwa wanaingia kwenye ibada, lakini wengine waliokamatwa walikamatwa katikati ya ibada, na wengine wakakamatwa wakati chakula cha ukarimu kikiwa kimeshaanza kutolewa. Mpaka leo asubuhi amefuatilia tena yule mzee mwakilishi wa askofu. Tulipofika pale wakasema kwamba watu hao tunawapeleka mahakamani. Tukasema kama wanapelekwa mahakamani na muwapeleke. Wamewarudisha mpaka kwenye kituo cha polisi na mpaka sasa wamo, hawajala. Tulipohoji ni kwa nini hawataki kula, walituambia watu hao wamegoma kula, chai hawajanywa, chakula chochote hawajala cha mchana. Tulikuwa tunaliomba jeshi la polisi wawaachie hao watu mara moja, kwa sababu hawana hatia yoyote, hawana kosa la kujibu na hawana kesi yoyote. Dhamana ni haki ya mshtakiwa, lakini dhamana unaweza kuitoa pale ambapo mshtakiwa analo la kujibu aliloshtakiwa nalo. Kwa hiyo sisi kama chama tumeona hakuna jambo ambalo wanashtakiwa nalo, kwa hiyo hatuwezi kujipeleka kichwa kichwa kwenda kuweka dhamana, kwa sababu mahakama ni kitengo chenye sheria. Unaweza ukaenda kuweka dhamana ndio ukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumeliomba jeshi la polisi liwaachie bila masharti yoyote.
Nilikuwa ninawaomba sana mapadri wetu, mashehe wetu na viongozi wote wa dini wakatae mwenendo huu wa jeshi la polisi wa kuingilia uhuru wa kuabudu. Hakuna asiyemjua Mungu. Kila mwenye pumzi, awe daktari, awe polisi, awe jaji, hata kama ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima anamjua Mungu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.